Kama njia moja ya kukabiliana na visa vya wizi wa mifugo kwenye kaunti ya Isiolo, Waziri wa Usalama wa Kitaifa Prof Kithure Kindiki ameongoza hafla ya kufuzu kwa zaidi ya maafisa 150 wa akiba kwenye kaunti hiyo. Kindiki amesema kuwa maafisa hao wa akiba NPR watasaidia katika kukabiliana na kero la wizi wa mifugo na mambo mengine.
Hapa Isiolo kumekuwa na changamoto nyingi za kiusalama, lakini sana sana shida ambayo imekuwa ni shida sugu hapa imekuwa shida ya wizi wa mifugo. Kuna wezi wa ng'ombe, wengine wanatoka kaunti hii, lakini wale wengi wanatoka katika kaunti jirani, ambao wanakuja wanaua wananchi, wanachukua mifugo yao. Hii ni kinyume na sheria ya Kenya na ni kinyume na katiba. Shida hii tumekuwa nayo muda mrefu, lakini safari hii shida ya wizi wa mifugo Isiolo na sehemu nyingine za kaskazini mwa Kenya, hii shida tumeiamulia kama serikali, inaenda kuisha na hamtasikia shida ya wizi wa mifugo hapa katika siku zijazo. Ni kwa sababu wananchi wengi wamepoteza maisha yao kupitia wahalifu hawa ambao wanajisingizia ati wako na sababu ya kuchukua mali na jasho ya wengine. Safari hii serikali imeamua wezi wa ng'ombe, wezi wa mifugo waende mbele, nyuma, juu, chini, kulia, kushoto. Safari hii siku zao 40, siku za wizi zimefika mwisho. Ndiposa tunasema NPRs wetu watatusaidia pakubwa katika juhudi za serikali kuhakikisha kwamba tumemaliza shida hii. Wao NPRs ambao tuko nao hapa ni vijana wa hapa Isiolo, wanatoka katika jamii mbalimbali ambazo zinaishi hapa Isiolo. Wanajua barabara zote, njia zote, mabonde yote, misitu yote hapa Isiolo, hakuna mahali hawajui. Kwa hivyo hawa ndio mstari wetu wa mbele wa kusuluhisha hii kisirani ya wizi wa mifugo, kwa sababu wanaelewa hii dunia yetu ya Isiolo iko namna gani.